Will Paul ni tuseme ni mshamba, msanii mshamba. Ni msanii ambaye alikuwa anatafuta kiki siku nyingi kupitia Diamond, na shida yake kubwa ni blogger hizi za Tanzania zimuandike kama hivi, wambea wamuandike kama hivi. Sasa hivi amekaa amefurahia. Niwaombe waandaaji wa show, naomba mumshtaki Will Paul arudishe pesa, kwa sababu mmetumia gharama nyingi kumleta Diamond nchini Kenya, na yeye ameharibu kwa sababu ya drama zake. Nyinyi ndio mnapanga ratiba, sio Diamond ndio anapanga ratiba. Mmepanga ratiba nyinyi kutokana kwa vile iko mlichokiona. Diamond ana haki ya kususa show kwa sababu ya usalama wake. Will Paul inavyoonekana amewaandaa watu ili kumfanyia vurugu Diamond kwa sababu ya drama zake. Sawa, alikuwa na haki, mnamwachaje huyu mtu? Alafu kaandaa watu. Umeona pale Rayvanny alivyokuwa na perform. Yaani wale watu wanataja watu wengine, wanamtaja sijui yeye Will Paul, sijui wanamtaja sijui Sebo Sebo vitu gani, ili mradi tu kumvunja moyo. Sasa hii iwe fundisho kwa wasanii wote wa Tanzania. Mnapoitwa kufanya kazi huko Kenya, Kenya wenyewe hawajiwezi. Haya, Kenya wana msanii gani? Huyo Will Paul wenyewe asilimia nyingi ya nyimbo zake anategemea korabo za Watanzania. Anapokuja kuomba korabo, mtozeni hela nyingi ama mkatalieni, alafu tuone atafika wapi. Yeye mwenyewe hajiwezi kwenye nyimbo zake bila Watanzania. So mimi naomba waandaaji wa show wamshtaki arudishe pesa zote ambazo mmemgharamia Diamond kumtoa Tanzania kumpeleka Kenya. Ni upumbavu wa hali ya juu kwa sababu ya kiki zake za kipumbavu, anapenda drama sana. Sasa iwe fundisho kwa mwingine yoyote, sio huyo Will Paul.